Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto
Alright, ukisikia hizo ngoma zinakukumbusha nini unajua? Ya mambo ya Uswahilini, mambo ya pwani vile. Alright, hii ni ngoma ambayo imefanywa na JD, ni ngoma fulani hivi ya kitambo, ilikamata sana. Ilikuwa imefanywa na nani vile kitambo?
Patricia Hillary.
Patricia Hillary, Njiwa. Ukaamua kuirudia na ukaifanya ikanoga zaidi. Du. Anyway, ni Mambo Mseto Radio Citizen, mzazi William Tuva. Nipo live kabisa na mwanadada Lady Jaydee na kile ambacho amekuja kufanya hapa. Yaani amekuja leo kujumuika tu na mafans wake wa Kenya ili kuweza kutengeneza connection na mafans wa Kenya. Yani watu waseme JD tunasikiza tu ngoma zake kila siku, mnaimba ya haya haya. Ila mumsikia muone karibu. She's here na ana kazi mpya ambayo atakuwa anaizungumzia. So kile ambacho nitakuwa nafanya JD sasa hivi nataka niangazie baadhi ya maswali mawili matatu ya mafans wako ambao walikuwa wanayauliza.
Sawa.
Kuna moja anaguswa sana na mziki wako, anakupongeza sana kuhusiana na mziki ambao unafanya. Alafu kuna mmoja alikuwa ameuliza, tunafahamu kwamba kuna kitu kimoja cha redio ambacho kimesita kucheza ngoma zako. Unahisi kwamba hii labda imeathiri muziki wako?
Sidhani, nafikiri mtu ambaye anampenda JD anaweza kumtafuta na kumsikiliza sehemu nyingine yoyote ile.
Okay, kwa hivyo hiyo haina.
Sioni kama kuna madhara yoyote.
Okay. Kuna wakati ulipiga show hivi juzi na Alikiba na tetesi zilikuwa zinazagaa eti inasemekana kwamba ngoma zake pia zimebanwa. Kuna ukweli wote kuhusiana na hii kitu kweli?
Sina uhakika kwa sababu hata sisikilizagi hiyo redio.
Okay, kwa hivyo haujasikia.
Na sijasikia, yani sijafuatilia, sipendi kufuatilia sana kuhusiana na upande huo.
Okay.
Na kipimo cha kujua kwamba kama watu wanaweza kukusikia kupitia sehemu nyingine yoyote, sio tu mtu mmoja akiamua, ni show hizo tunazofanya. Kwa sababu tunaongea na watu kupitia social media saa nyingine, na bado watu wanapata ujumbe na kupitia redio zingine ambazo zinatusupport na still show zinajaa.
Alright. Tukizungumza kuhusu swala hilo hilo, unajua wewe ni mwanadada ambaye unaheshimika sana Tanzania. Mbona imekuwa ngumu sana kuweza kumaliza hii tofauti kati yako binafsi, miaka inaenda, kati yako wewe binafsi na hicho kituo? Je, hujai jaribu kuwafuata ama labda hamjai kutafuta uwiano?
Tatizo ni kwamba huwezi kumfuata mtu kama wewe hujakosea kitu. Unajua kumfuata ina maana unakubali kwa wewe ndio umekosea.
Aha.
Sasa mimi siamini kama mimi ndio nimekosea. Na kama nimekosewa mimi inabidi mimi ndio niombwe msamaha.
Aha.
Lakini kama kila mmoja hawezi kuomba msamaha basi itabaki kuwa hivyo hivyo tu.
Wewe ukiangalia ni kwamba kuna tatizo na kila tatizo lina suluhisho. Unafikiri suluhisho ni gani? Wewe basi ukizungumza kuhusiana na suluhisho, suluhisho ni gani?
Alafu kesi iko mahakamani na haturuhusiwi kuongelea hicho kitu. Kwa hivyo inabaki hivyo.
Kwa hivyo inabaki tu hivyo mpaka itakapomalizika kesi.
Kama itamalizika. Maanake sielewi hata kinachoendelea sasa.
Okay. Okay. Mwana FA ni mshikaji wako wa karibu sana kwa miaka mingi sana, tunafahamu. Je, kuna tofauti kati yenu ama
Naomba nisimzungumzie, siko comfortable kumuongelea.
kwa nini? Mimi nafahamu kwamba ni mshikaji wako Mwana FA, yani ni mtu wako wa karibu sana. Kwa nini hutaki kumzungumzia? Nini ilitokea? Kitu gani kilitokea?
Akia nani? Sipendi kuongelea. Naomba tu skip. Tuongelee kitu kingine tofauti na hicho.
Mimi bado nabana. Unajua mtu akikwambia kwamba sipendi kufanya kitu fulani, to skip, kuna sababu. Alikukosea?
Sikuridhishwa na yaliyotokea kipindi ambacho mimi nilikuwa na fight na watu wengine alafu akawekwa katikati ya hiyo fight.
Na hamjawasiliana labda kutafuta wewe mshikaji wako, rafiki yako wa karibu, umetoka naye mbali, haujafikiria
Hapana. Hamna urafiki tena. Haupo.
lakini unaweza kutafuta. Hatuwezi kuona, siamini kama unapenda kuwepo na uadui.
Mimi sina uadui na mtu, lakini tu sikuridhishwa na ile hali na iko hivyo yani.
Na itabaki hivyo.
Inaweza ikaendelea kubaki.
I say. Labda tutamtafuta Mwana FA atuambie. Labda tukizungumza na Mwana FA, tukizungumza naye tena tunaweza tafuta uwiano, kwa sababu mimi binafsi nawaheshimu sana nyote wawili, na nyote wawili ni marafiki zangu, ni watu wangu ambao naamini kwamba tunaweza tukatengeneza kitu ikaisha. So tumalize hiyo, tuingie kwa story nyingine. Kuna mtabiri mmoja juzi alinishangaza sana. Alijitokeza akatabiri maisha yako mwaka huu 2015.
Kwenye kipindi cha diary.
Yeah.
Okay.
Alijitokeza mtabiri akasema akatabiri mambo kuhusiana na maisha yako.
Na wewe binafsi na vitu kama hivyo. Unaamini kwanza utabiri aliotoa?
Mwisho wa siku pia mimi nafanya entertainment. Kwa hivyo swala la imani ni la mtu binafsi. Na vitu vingine tunafanya kwa ajili ya kuburudisha tu. Kuburudisha watu na watu waone kuwa kuna mambo mengine ambayo pia huwa yanaendelea kwenye jamii.
Kwa hivyo huo utabiri ni ukweli au ilikuwa ni showbiz?
Siwezi kujua. Kama ni ukweli ndo nitasubiri mpaka nione kama yatatokea kweli ndo nitajua ni ukweli. Sasa hivi
Kwa mtu ambaye afahamu alitabiri nini kukuhusu?
alafu hata nimesahau.
Najua unakumbuka.
Alisema sio nita nini? Kuna kifo, sio nitakuja kuolewa na mtu tajiri na vitu tofauti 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 kama hivyo.
Wewe Alisema sijui ugonjwa, alitaja pia magonjwa.
Nitaugua kitu kama hicho.
Lakini utakuja kuwa na hela nyingi sana mwaka huu 2015.
Alivyotabiri. Sasa hilo ndo nililolipenda kuliko yote.
Anyway, Mambo Mseto Radio Citizen, JD na kazi yake mpya, atakaporudi atakuwa anazungumza. Naona mafans wanazidi kutuma maswali, vitu kama hivyo ambavyo tutakuwa tunaviangazia baadaye, lakini pia usahau kwamba JD ana kazi yake mpya kabisa. Inaitwaje ngoma yako mpya?
Give me love.
Give me love. Alright? So nataka kujua inakuwaje? Usiondoke mtu wangu. Mambo Mseto round 3. Alright, kuna wakati kumetokea tofauti kati yako na Matonya. Uliona picha fulani ukaandika ukapost kwenye Instagram, na sijui kama ushai kulizungumzia hilo. Kwanza, wakati ambapo ulikuwa unatupia picha ile ya Matonya, ulikuwa na lengo gani?
Ni picha ambayo ilitumwa kama mlevi aliyelala. Kwa hiyo sikuandika jina la mtu.
Alijieleza kwamba hakuwa amelewa, ilikuwa ni video shoot.
Basi sasa kwa nini amepanic kama ni video? Tusubiri tu video itoke.
Aha, sasa mmekuwa, yani amekuwa akizungumza maneno fulani ambayo yanaonekana kama ya hasira sana kwake. Je, mmejaribu kutafuta tofauti kati yako wewe na Matonya?
Hiyo ni yeye sasa kuzungumza, kwa sababu mimi sijazungumza kitu chochote cha hasira. Mimi nimepost picha tu.
Aha.
Yeye aka overreact.
Okay, unafikiri kwamba unastahili kumuomba radhi, yani pole?
Kwa sababu gani ya kupost picha ambayo ni video? Si video itaonekana kwenye TV, kwa nini niombe radhi? Si ni video ambayo itakuja ionekane kwenye TV. Sasa naomba radhi ya nini kwa picha ambayo itakuja ionekane?
Lakini anasema labda kama ulimponda, kama ulikuwa unafikiri kwamba yani humjui, yani kama ambao ulikuwa umfahamu.
Haya ni mawazo yake.
Okay.